Bakar.
DW Habari za Ulimwengu.
Kwanza ni muktasari wa habari hizo, msomaji wako studioni ni mimi Daniel Gakuba. Kifo cha Mikhail Gorbachev, kiongozi wa mwisho wa uliokuwa Umoja wa Sovieti, kimepokelewa kwa hisia mseto nchini mwake Urusi. Ujumbe wa shirika la kimataifa la kudhibiti nishati ya atomiki umewasili katika mji wa Zaporizhia unaodhibitiwa na Ukraine. Na msaada wa kimataifa waanza kuwasili Pakistan kwa ajili ya watu walioathiriwa na mafuriko. Habari kamili. Moscow. Dunia imeendelea kuomboleza kifo cha Mikhail Gorbachev, kiongozi wa uliokuwa Umoja wa Kisovieti aliyeaga dunia usiku wa kuamkia leo akiwa na umri wa miaka 91. Wakati akimwagiwa sifa na wanasiasa wa Magharibi kwa mchango wake wa kuhitimisha vita baridi katika nchi yake ya Urusi, maafisa wa serikali na wabunge wamekuwa waangalifu katika kuzungumzia urithi aliouacha. Kupitia mjadala kwa njia ya televisheni, maafisa wa Urusi wamemuelezea kama mtu muhimu kihistoria, wakimkosoa lakini kwa kuendesha mageuzi ya kukurupuka na kushindwa kuyasimamia maslahi ya nchi yake katika mazungumzo na nchi za Magharibi. Katika ujumbe wa rambirambi wa ikulu ya Moscow, Rais Vladimir Putin amesema Gorbachev amekuwa na ushawishi mkubwa sana katika kuipa mwelekeo historia ya dunia. Siku za nyuma, Putin alisema kuporomoka kwa Umoja wa Kisovieti kulikosimamiwa na Gorbachev kulikuwa janga baya zaidi kuzikumba siasa za kimataifa katika karne ya 20. Zaporizhia. Ujumbe wa shirika la kimataifa la kudhibiti nishati ya atomiki IAEA umewasili katika mji wa Zaporizhia ulio chini ya udhibiti wa Ukraine, ukiwa njiani kwenda kukitembelea kinu cha nyuklia kilicho katika sehemu inayokaliwa na Urusi. Ujumbe huo unaoongozwa na mkuu wa IAEA Rafael Grossi unataka kukitembelea kinu hicho ambacho eneo kilipo lilishambuliwa mfululizo kuanzia mwezi uliopita. Urusi na Ukraine zinalaumiana kuyafanya mashambulizi hayo. Akizungumza mjini Zaporizhia, waziri wa nishati wa Ukraine German Galushchenko amesema ni lazima ujumbe wa IAEA uruhusiwe kuzungumza na wafanyakazi wa Ukraine wanaohudumu katika kinu hicho. Wa Ukraine hao wanaendelea kukiendesha kinu hicho wakiwa chini ya usimamizi wa Urusi. Kiongozi wa ujumbe huo amesema lengo ni kuepusha ajali ya kinyuklia na kukihifadhi kinu cha Zaporizhia ambacho ndicho kikubwa zaidi barani Ulaya. Kiev. Mapigano makali yameendelea katika jimbo la kusini mwa Ukraine la Kherson ambako siku ya Jumatatu Ukraine ilianzisha kampeni ya kuyakomboa maeneo yake yaliyotwaliwa na Urusi. Sehemu kubwa ya jimbo hilo pamoja na mji wake mkuu vilikamatwa na Urusi mwanzoni mwa uvamizi wake dhidi ya Ukraine ambao sasa umedumu kwa zaidi ya miezi 6. Wakati mapigano katika ukanda wa Donbas yakiwa katika mkwamo kwa wiki kadhaa, wachambuzi wamekuwa wakitabiri kuwa vita vitahamia upande wa kusini ili kuutanzua mkwamo huo kabla ya kuanza kwa majira ya baridi. Tangazo la ikulu ya rais wa Ukraine asubuhi ya leo limeeleza kuwa mapambano makali yamefanyika usiku wa kuamkia leo na kuongeza kwamba mtu mmoja aliuawa na wengine wawili wamejeruhiwa katika mashambulizi ya usiku kucha katika eneo la Mykolaiv. Urusi kwa upande mwingine imesema kampeni ya Ukraine kuyarejesha maeneo yake imeshindwa vibaya. Ni taarifa ya habari za ulimwengu inayokujieni moja kwa moja kutoka DW mjini Bonn. Shikarpur, Pakistan. Msaada wa kimataifa umeanza kuwasili nchini Pakistan wakati kiwango halisi cha uharibifu uliosababishwa na mafuriko ya hivi karibuni kikianza kubainika. Taarifa rasmi ya serikali ya nchi hiyo imesema ndege zilizopakia mahema, chakula na dawa zimewasili Pakistan kutoka China, Uturuki pamoja na Umoja wa Falme za Kiarabu. Mvua za masika zisizo za kawaida zimesababisha mafuriko katika eneo sawa na theluthi nzima ya nchi na watu zaidi ya 1190, miongoni mwao wakiwamo watoto 380 wameuawa na mafuriko hayo yaliyoanza katikati mwa mwezi Juni. Mamia kwa maelfu wameachwa bila makazi na wanahitaji msaada wa dharura wa malazi, chakula na maji safi ya kunywa. Mvua zaidi zilitarajiwa kunyesha leo Jumatano. Umoja wa Mataifa umeomba msaada wa dola milioni 160 Kuweza kuwahudumia maelfu ya watu walioachwa hohehahe. Berlin. Kampuni kubwa ya nishati ya Urusi Gazprom imelifunga bomba muhimu linalosafirisha gesi kutoka Urusi kwenda Ulaya, hatua ya muda mfupi ambayo ilikwisha tangazwa awali. Mapema mwezi huu Gazprom ilitangaza kuwa italifunga kabisa bomba hilo kwa siku 3 kuanzia leo Jumatano kwa ajili ya ukarabati wa kawaida. Mkuu wa shirika la ushindani wa kibiashara la Ujerumani Klaus Müller amesema madai ya kazi ya matengenezo ya kiufundi kwenye bomba hilo hayaeleweki, akiongeza kuwa kwa maoni yake hatua ya Gazprom ni kuiadhibu Ujerumani kutokana na msimamo wake wa kuiunga mkono Ukraine. Serikali ya Ujerumani inaichukulia mienendo hiyo ya Gazprom kama hatua za kisiasa za kupandikiza hofu kwenye soko la nishati na kupandisha bei ya gesi wakati mzozo wa vita vya Ukraine ukiendelea. Nusa Dua, Indonesia. Mkutano wa mazingira unaowashirikisha maafisa kutoka kundi la nchi 20 zinazoongoza kiuchumi duniani G20 unaofanyika nchini Indonesia umeshindwa kuafikiana juu ya tangazo la pamoja la kuuhitimisha kutokana na tofauti kubwa juu ya lugha iliyotumiwa kuhusu mabadiliko ya tabia nchi na kuhusiana na vita vya Ukraine. Hayo ni kwa mujibu wa vyanzo viwili vya habari vilivyozungumza na shirika la habari la Reuters. Waziri wa mazingira wa Indonesia Siti Nurbaya Bakar alikuwa ameufungua mkutano kwa kuyahimiza mataifa kupunguza utoaji wa gesi chafu na kuepuka kuipeleka dunia katika janga la mustakabali usioendelevu. Afisa mmoja ambaye amesema baadhi ya nchi, China ikiwemo, zimepinga lugha iliyotumiwa katika mkataba wa mazingira wa Glasgow juu ya kulidhibiti ongezeko la joto duniani chini ya nyuzi 1.5 za Celsius. Mwanadiplomasia mwingine ameeleza kuwa suala jingine lililoleta utata ni lugha iliyotumiwa kuelezea uvamizi wa Urusi dhidi ya Ukraine. Na hatimaye Addis Ababa. Mkurugenzi wa hospitali kuu ya mji wa Mekele katika jimbo la Tigray kaskazini mwa Ethiopia amesema kuwa shambulizi la ndege limepiga eneo la karibu na hospitali nyingine mjini humo na kwamba majeruhi wa shambulizi hilo walikuwa wakiletwa katika hospitali yake. Hata hivyo, Kibrom Gebreselassie kutoka hospitali kuu ya Ayder hakubainisha ukubwa
Dunia Yetu Leo Jioni.
Naam, hii leo jioni bado tunabakia Urusi. Safari hii tunaangalia